Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mzee wetu, mwalimu wetu, mjumbe wa baraza la ulama na imamu wa msikiti wa Manyema, sahibul maqam wa hadhara hii, Sheikh Hamid Ibn Sheikh Mas'ud, khatibu wa Jongo, murabbi al-arwahi wal uqul, mzee wetu Sheikh Yusuf Suki, Sheikh mkaimu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye insha Allah atakuwa si mkaimu, atakuwa rasmi, Sheikh Walid ibn Sheikh Elhadi Umar Kawambwa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, upenda kumuita waziri wa kitoweo, kaka yetu Sheikh Abdallah ibn Khamis Dunda maarufu Lega, mjumbe wa baraza la mashekhe wa mkoa, mkwe wa Sheikh Yusuf Wakil Sheikh Abdallah ibn Haruna Nyumba, mwalimu na imamu Qiblatain, msikiti mjini pale, shekhe wangu wa wilaya yangu Sheikh Zailai ibn Sheikh Hassani wa Mkoyogole wa wilaya ya Temeke tunakotoka sisi na alipoolea Haji Yusuf, shekhe mwenyeji wa wilaya hii, mwalimu wangu mzee wangu Shekhe Muhenga, kaka yangu Shekhe Kidebe, shekhe wa wilaya mpya na sasa ishakuwa komavu, si mpya tena, ya Ubungo, baba yangu mzee wangu Mzee Ramadhan Madabida, imamu wa msikiti wa Mtoro na mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa Sheikh Ramadhani ibn Sheikh Abbas, kipekee rafiki yangu Sheikh Ali Muhammad Mbwera, nisimsahau mkuu wa itifaki na rais wa wasomaji wa Qur'ani aliyemaliza anifan Sheikh Muhammad Nasir Imran. Turidhie na hao kuwataja kwa idhini yenu, niseme walau kwa dakika 10 maneno mafupi sana. Usipofahamu vizuri unachotaka kufanya, kuna hatari utafanya usichokijua. Usipokijua vizuri unachotaka kukifanya, kuna hatari utafanya usichokijua. Maneno haya yanatuelekeza kila tunachotaka kufanya, kusema, tukijue. Kwa nini unafanya na kwa malengo gani unafanya na kwa maslahi gani unafanya. Wakati Mwenyezi Mungu anazungumza na mwanadamu ambaye kamaliza season ya utoto, yupo kwenye ujana, utu uzima na mbele, Sheikh Muhammad Nasir, rais wa wasomaji, alikuwa anazungumza na watu kwa kuyahaki maneno ya Mola Mlezi Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa mwanadamu umehusiwa muheshimu na umjali mzazi wako. Kipande cha kwanza, usiende mbali. Kwa nini? Unapoishi na mzazi wako, kila unachotaka kufanya, kila unachotaka kusema kwa upande wake, lazima kwanza ukijue hiki ninachokisema kinatuaje na kinaleta matunda gani. Somo hili limemgusa mwanadamu kwa sababu baba na mama, babu na bibi ndiyo viongozi wa asili. Kama alivyokuwa Nabii Adam ndiyo kiongozi wa asili. Sasa tanua hapo na kwingine. Kulitazama hili, yupo naye kiumbe ataka makalaanika. Mzee Shetani hawezi kufurahi kumuona mwanadamu anafaulu kwenye maisha yake. Atapambana kumvuruga mwanadamu upande wa kisiasa, upande wa uchumi, upande wa dini, upande wa malezi, upande, upande, upande. Shetani anamulika wapi anakwenda huyu. Sasa usipokijua vizuri unachotaka kukifanya, kuna hatari utafanya usichokijua. 105 Maida, 105 Maida. Kwenye vita hii ya mwanadamu na shetani, mwanadamu aliandaliwa kwamba kuna vita. 105 Maida, ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kuonesha yanayoelezwa ndani yanahitaji moyo wa ujasiri kuyafanyia kazi na kuyapokea. Wakachujwa watu wa kupewa ujumbe huu, si kila mtu. Wakatafutwa watu wa kupokea haya. Allah akijua kuna watu hawatoyapokea, akawatafuta watu, akawapa sifa ya imani. Kama si muumini hili huwezi, lakini kwa maelezo haya ni ishara. Kinyume cha hivi, huyu mtu ana matatizo kwenye imani yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, alaikum anfusakum, zidhibitini nafsi zenu. Na hilo mnaliona kwa kushindwa kudhibiti nafsi. Hata kwenye michezo unasikia kuna mchezaji kauza timu, hakudhibiti nafsi, kaona bora yeye kuliko ni timu, akala mpunga akafungisha. Lakini hata kwenye siasa yamo, mnampigia nia mtu kwa maendeleo, anauza jimbo linapotea. Hakuidhibiti nafsi na njaa yake. Hilo hata kwenye dini lipo. Wengine wanapigania dini, wengine wanapigania dini, ima kwa nuni, ima kwa lamu. Unatakiwa ujue unapofanya unafanya nini. Usipojua unachotaka kukifanya, kuna hatari utafanya usichokijua. Hivi wewe unapigania dini yako au unapigania dini? Kila mmoja ametoka eneo lake kaja katika eneo la Mbweni. Kuna wengine Hata kama umri wao ni mkubwa, sio wazee, sio watoto, ukiwaacha waambie rudi kwenu, bora umwambie mlima Kilimanjaro jitwishe, hajui hapa anakwenda wapi. Lakini kilichomleta hapa ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad. Kama hujaicontrol nafsi, kesho kutwa utabadilika, maulidi utaki. Utakula laki, utaambiwa utapewa mshahara 300,000, utaacha. Na utakuwa mkali kulikoni pilipili ya mwendo kasi. Alaikum anfusakum, zidhibitini nafsi zenu. Nini faida? La yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum. Mkiweza kujishinda, mkazikontrol nafsi zenu, mukateua ya kufanya, mukafanya lile ambalo lina faida kwenye jamii kulikoni lenye faida binafsi, mukasema lile ambalo lina faida kwenye jamii kulikoni faida binafsi. La yadhurukum man dhalla idha tadaitum, hawezi tena kuwaharibu yule mtu mpotofu pindi ambapo mumeshikamana na njia ya sawasawa ya uongofu aliyokutakieni Allah. Msipofanya hivyo, mtakuwa kama machungwa, mtanunuliwa kama unga. Mungu anavyotaka hili ana malengo, ilayya marjiukum, kwa sababu kwangu tu ndiko kwenye urejea wenu, nyote mtarudi kwangu. Mkiamua kuachana na ninachoagiza, kuna hatari. Mkija kukutana na mimi, mtakutana na mkono wa hatari. Inna batsha rabbika la shadid. Hadithi ya Abu Huraira inayopatikana kwenye Sahihul Bukhari, imma riwaya ya Jaria katika ikhtilafi ya ruwati, imma alikuwa Abu Darda. Aeleza Abu Huraira radhiyallahu anhu, bwana mmoja alikwenda katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulallah, ausini, nipe maneno yatakayonifaa katika maisha yangu yote, hayo yatanitoa mrithi nikiyashika hayo. Mtume hakumchelewesha, alimwambia la taghdab, usiendekeze hamaki, sio usikasirike, kwa sababu ile ghadhab ni amrun jibilli, ni jambo la kimaumbile. Hayupo ambaye hatokasirika, kukasirika lazima. Man istughdhiba wa lam yaghdab fahuwa himar, mtu akikerwa hakukasirika, huyo punda. Unamtia makwaju na unapotaka anakufikisha, ndio. Lakini usiendekeze sasa ile panic baada ya kuudhiwa. Akaona kama dogo, akarudia tena, majibu ya mtume hayakubadilika. Akarudia tena, majibu ya mtume hayakubadilika. Nini hasil? Usipolijua vizuri unalotaka kulifanya, kuna hatari utafanya usilolijua. Bwana Mtume Muhammad alijua hasira inaweza ikakufanya ufanye usilolijua, na ndiyo maana tunaona mashehe hawa, baraza la mashehe, unasikia mtu kakasirika kwa sababu mchele haukuiva, kanunua basmati, mume kwa hasira anamwambia nimekuacha talaka 100, 10 zako, 15 za babako, 20 za mamako, zilizobakia mtaenda kugawana. Hasira zikishuka kwa sababu kafanya bila kujijua, anamwambia shehe, hakuna mpango, hii tatu ikawa moja hii. Sasa kashahisi ile huduma aliyokuwa akiipata, atakwenda kuoa Changwaru, ataipata huduma ile.
Allah.
Nini? Hasira itakupelekea ufanye usichokijua. Na mashehe bahati mbaya wapo, si wote, wapo. Ikitokea kama hii anatengeneza maswali sasa, lakini kwa hiyo ilitokaje hizo tatu? Nilipiga kwa mpigo moja hiyo. Anamjuzishia mtu, anakwenda kuchukua mke ambaye tayari alishamuondoa katika orodha yake. Tuwe makini katika kila tunalotaka kufanya.
Ulipohama Madrasati Nuri Mbweni kwa Shekhe Umar, ulihama kwa hasira, ukamaliza maneno, mimi kama nitarudi tena hapa, labda nirudi tena kuwa mimba kwa mama yangu. Inafika wakati hasira zinaisha, unakumbuka ihsani ya Shekhe Umar, lakini nikienda nanipaga na nauli yule. Unatafuta njia ya kurudi kwa sababu ulimaliza maneno. Tuwe ni makini, tuwe ni makini, tujue kila tunachotaka kufanya na kujua ili tufanye, tuangalie faida inarudi kwangu mimi kama mimi au faida itarudi kwa jamii. Innal maslahata al-amma tuqaddamu ala al-maslahati al-khassa, maslahi ya jamii yapewe kipaumbele kulikoni maslahi binafsi. Usifanye kwa kujiridhisha wewe. Jamii inahitaji ione inafaidika nini kupitia wewe. Wekeza kwa watu wakusaidie siku ya Kiyama, kama ambavyo unavyowekeza kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Watu watasimama kukuombea, bwana yule alitusaidia, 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 alituelekeza dini, alituelekeza dini, alituelekeza dini, alituelekeza maisha. Bwana yule kila kukicha yeye tu. Hapana, hii itakuwa tatizo. Ufupi wa maneno yangu, kama marefu basi mutaniwia radhi, na waombeni ndugu zangu, akina baba kwa akina mama, kila tunalotaka kufanya basi tuanze kulijua kwa faida gani na nini kinatokea. Usifanye fanye tu, usiseme seme tu, kuwa makini kweli kweli. Sema neno kwa faida ya watu, fanya jambo kwa faida ya watu. Nyinyi ni mashuhuda. Wapo baadhi ya wanawake walionjeshwa na wanamume wapita njia chipsi kuku, wakadharau waume zao. Matokeo yake aliachwa, akategemea yule kule atamuoa, na yule akampiga chini, akaanza kuhangaika kwenye vilingi, hakuna dua ya kurudi kule kule. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.